Tukamfanyia surprise party, eh.
Nzuri kwake hiyo, eh? Hiyo ni nzuri sana.
Very nice by the way. Ingawa alikuwa ashatoa onyo kwa timu yake kabisa ile ya Multan Production kwamba nimeona mmeanza kupost post happy birthday yangu, nikamwambia focus, akawa ashawaambia focus on Nafsi Premiere.
Ehe. Musi. Mm, mm.
Wacheni na mambo ya birthday kabisa.
Eh.
Wacheni nayo kabisa, msijaribu kufanya fanya mambo hapa.
Tusitoke nje ya mipango kabisa.
Msitoke nje mpango kabisa.
Mm.
Birthday hii ni birthday yangu ya miaka mingapi? 40 jamani.
Yes.
So nitasherehekea birthday ziko.
Birthday inaweza enda ifunike premiere.
Msini you know, akawa amekataa kabisa hiyo mambo pale.
Yes, nakupata kabisa. Mm.
So wale wakawa wamesema "Ah, hata kama amekataa basi tutamaliza premiere, tukishaimaliza tumfanyie ka surprise kadogo pale."
Eh, tumfanyie ka surprise.
Akawa amefanyiwa ka surprise kadogo katika hoteli moja inaitwa Moffat Apartments pale Nyali.
Eh. Okay.
So katika ile surprise MC alikuwa anaitwa O'Neil Nyanje, rafiki yangu wa karibu sana kule Mombasani.
Okay. Mm, mm.
Akawa ameita marafiki zake Ruben kuongea baada ya sherehe sherehe, kumwongelea tu Ruben, ile unaweza kumwambia nini, ujumbe gani?
Yes.
Nikakaa chini nikasema, jamani, basi huyu kijana amegusa maisha ya watu wengi sana.
Oh,
Wale wasanii ambao wako ndani ya ile movie ya Nafsi, akina Kate Actress wako pale, akina Alfi wako pale, akina Mumbi Maina, these are big celebrities, big names katika movie industry, big names.
yes. Eh, yes. Big names, big names. Yes.
Wachana na mimi, hakuna kitu najua bwana, najaribu jaribu maisha tu hapa.
Mm. Yes.
So wale ni big names, watu wa kuheshimika kabisa.
Yes.
Wakawa wanasema kwamba huyu bwana ameifanya tofauti,
Mm-hmm.
okay, ameifanya tofauti. Wakawa wana appreciate jinsi ambavyo ameweka effort sana katika kusukuma hii project yake ya Nafsi.
Yes. Mm-hmm.
Sema, it is different the way it was launched in Nairobi, the way it was done in Mombasa, the way it's going to be done in Kisumu.
In Kisumu, yes.
Yeah, it is totally different.
Yeah.
Amepandisha mzuka zaidi.
Kweli kabisa.
Wengi wakawa wanasema pale, kweli hakika, wanake wao wamekuwa katika movie mingi, wanaelewa, especially hapa kwetu nchini Kenya, wamekuwa katika movie nyingi, wanasema hakika kitu ambacho unajifunza hapa ni si haijalishi nani ameanzisha, kinachojalisha ni nani anayofanya sawa.
Mm-hmm. Mm.
It doesn't matter who started it.
Mm.
What matters is who is doing it the right way.
Mm.
Okay?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So that one came out clear. Nikasema ah, jamani, kumbe katika maisha pia watu wanakuheshimu unapofanya kitu, unapopandisha mzuka zaidi, unapokifanya kinakuwa bora zaidi.
Kabisa. Kinakuwa bora zaidi, si ati kwa sababu wewe ndio ulianza, sasa wewe ndio wa kutajwa.
Kuna mtu anakuja pale baadaye anaifanya inaonekana la, watu wamekuwa pale sokoni, wamekuwa sokoni pale, wote wanauza tomato, lakini kuna vile wewe utaingia na tomato zako pale,
Yes. Eh. Mm. Eh, na uingie saa 6 na wale waliingia saa 12 asubuhi.
yes, watu waseme ah, huyu zake ameziosha vizuri, ni safi, zake there's just something, there's just something.
Mm. Eh. Yes.
Huyu unaona kuna parking pale ya bodaboda nyingi tu kabisa, lakini huyu bodaboda yake anaiosha daily, ni safi, ye mwenyewe ni msafi, anaonekana kabisa, na ameweka mpaka ile umbrella pale juu yake, iko na kitu zaidi.
Eh. Eh. Ehe. Yes. Eh. Kabisa.
So it does not matter who started. We ingia tu ndani na usumbue.
Ndio kwa sababu Waswahili wakasema kutangulia si kufika.
Sikufika my friend, kutangulia sikufika.
Kweli kabisa.
We ingia ndani ya hiyo industry, alafu badilisha, leta mabadiliko pale, alafu utaona ile heshima ambayo itakuandama.
Yes. Eh. Bas. Usiogope yule alianza mbele yako.
Ah, ah, usiogope, we ingia tu, hata kama ni uvuvi, we nenda tu pale.
Mm, mm, mm. Eh.
Tafuta njia bora zaidi ya kufanya ule uvuvi pale, watakuheshimu hata wale ambao walianza mbele yako.
Yeah. Kweli kabisa. I like it.
Ni jambo la kufikiria katika kauli ya siku asubuhi ya leo.
Mm.